Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea na uchunguzi wa kuwatafuta watu watano ambao hawajulikani walipo baada ya mtumbwi waliokuwa wanautumia kusafiria kuzama ndani ya Ziwa Victoria. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Agosti 5 mwaka huu na kueleza idadi ya watu hao ilikuwa ni watu 23 ambao walikuwa wakitoka kwenye tamasha la Yanga Day maarufu kama kilele cha wiki ya mwananchi iliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa mujibu wa kamanda Mutafungwa, katika ajali hiyo ambayo chanzo chake hakijajulikana ilisababisha mtu mmoja kufariki dunia, watano hawajulikani walipo, huku wengine 17 wakinusurika baada ya wavuvi waliokuwa karibu na eneo hilo kuwaokoa. Mutafungwa amenukuliwa akisema kuwa watu hao walikuwa wakisafiri kutoka katika kisiwa cha Yozu kuelekea kijiji cha Itabagumba kilichopo kata ya Bulyaheke wilayani Sengerema, na ndipo mtumbwi huo ulipoanza kuingia maji na kuanza kuzama. Hata hivyo, Mutafungwa amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, wavuvi na timu ya uokoaji inaendelea na zoezi la kuisaka miili hiyo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Maria Mwita, Tanzania Web.